Wananchi wadai kushushiwa kipigo huku kaya zao zaidi ya 26,000 kufurushwa kwa nguvu na nyumba zao kuchomwa moto mkoani Tanga. Tukio hilo linadaiwa kutokea katika kitongoji cha Bondo, wilaya ya Lindi, mkoa wa Tanga, baada ya askari wanaodaiwa ni jeshi la wananchi kudaiwa kufika katika eneo hilo na kuwapiga huku nyumba na mali zao zikiharibiwa, kufyekwa na kuchomwa moto, wakidaiwa wapo katika eneo la hifadhi. Baadhi ya wananchi wanaoishi eneo hilo leo Machi 2, 2025 wakizungumza na AKY Media baada ya kufunga safari na kufika jijini Dodoma kwa ajili ya kuonana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ili wawasilishe kilio chao. Wamesema lengo lao la kuja Dodoma ni kumuona Waziri Mkuu ili aweze kuingilia kati changamoto yao ambayo inawafanya kuishi maisha kama wakimbizi. Mkazi wa kitongoji cha Kilindi, Daniel Nayoki, amesema hali tunayoipitia kwa sasa ikiwemo kulala porini na kukosa mavazi kwa miaka 56 tuliyoishi hapa inatulazimu kuzuru makao makuu ya nchi ili tumuone Waziri Mkuu na hata Rais Samia Suluhu Hassan kusikia kilio chetu ili serikali yake iweze kunusuru maisha yetu. Tumechoka, amesema Naoki.
Kabisa jeshi wanatembea wakaanza kuvunja manyumba za watu, zaidi ya manyumba 2600 na wakazi 7,000 manyumba yao yalibomolewa huku wakiteswa watu wakiteswa. Jeshi la wananchi inatesa watu, na mkuu wa mkoa nadhani ndio agizo lake, sijajua kwa sababu yeye ndio alisema ondokeni, na kitu kilichokuja ni jeshi la wananchi. Nadhani kwamba manyumba yakaanza kubomolewa. Tulikuwa na maduka, mimi nilikuwa na duka pale, maduka ikabomolewa, duka la milioni 10, na kila mmoja alikimbia kinamna yake. Maana yake jeshi ina silaha, ni kwamba kila mmoja alikimbia kwa namna yake. Tuliteseka mpaka sasa hivi tulivyo, tumefika hapa, tunaelekea ofisi ya waziri mkuu. Ni kwamba tujue hatima ya Bondo. Sisi ni wananchi wa Bondo Mswaki, kata ya Komsanja. Tunateseka wilaya Kilindi, mkoa wa Tanga. Tunateseka hata sasa hivi. Hata rais wakati amefika pale kufungua shule tulizuiliwa kwamba mtu tusimwone na bango na mtu yoyote. Sasa hivi hapa tuliko tunategemea kwamba hata hivyo, yani hata hivyo tuna wasiwasi kwamba tutakuja kuuawa, kwa sababu wanasema mtu yoyote akitoa taarifa maisha hana. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie katika hili. Tuko hapa tunalia kwa sababu ya uchungu, makanisa yamechomwa. Ina maana inaonyesha kwamba hii ni mateso makubwa, na rais hana habari, hatujui kama ana habari, sisi hatuelewi. Naomba tusaidie katika hili. Mimi sina mengi, yangu ni hii, ni kwamba tunaelekea kwenye ofisi ya waziri mkuu atuambie hatima yetu sisi wana Bondo tunateseka na manyumba bado haijaisha kuanzia Januari tarehe 3 mpaka leo manyumba ni mengi haijaisha bado wanachoma, alafu ukikuta wanakutesa kiteso cha ajabu sana. Unateswa mpaka unaona kufa. Yaani wanakutesa hata sasa hivi yawezekana hata mimi niliokuja huku ya kwangu ni ngumu. Tuambie hatima yetu, na pia Mheshimiwa Rais atusaidie katika hili. Yale maaskari yasiwepo pale, maana maisha yetu ni magumu. Chakula kiko pale, tuna mashamba pale yameiva, mahindi yameiva. Watu wanateseka, watoto sisi hatuna vyandarua ni zaidi ya watoto wasiopungua 3,000 wanateseka. Watoto hawana vyandarua, wanaweza wakaumbwa wakang'atwa na maumbu wakafa. Maumbu wakafa. Sasa kwa hali hii naomba Mheshimiwa Rais utusaidie katika hili. Naomba tu utusaidie maana tunateseka.
Hatuna uhuru kabisa kabisa kabisa. Uhuru tulio nayo hakuna uhuru. Hata sasa hivi mahali nilipo, popote ninapotembea, watu wanaomba Mungu mvua inyeshe waendelee kulima. Mimi naomba Mungu mvua isinyeshe kwa ajili ya watoto wanayeteseka maporini, watu wanayehangaika, wanayeangamia, kina mama wanajifungua nje kwa sababu ya manyumba kuchomwa na kuangamia. Hili inaonyesha kwamba hakuna ushirikiano wa kijiji wala mkoa wala wilaya. Kila wilaya yetu, mkuu wa mkoa alikuja tarehe 3 mwezi wa 11 akasema watu ondokeni, Alafu wanajeshi walikuja tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza na kubomoa. Walikuja mwinamo wa saa 12 jioni. Walikuja saa 12 jioni na kuzunguka maeneo ya vijiji na vijiweni, wakaanza kutupa mabomu na kuwasambaza watu na kuwapiga watu vibaya na kuangamiza manyumba. Wengine wamekamatwa, wametupwa magerezani Handeni, na mpaka leo mahali walipo waliachiwa, lakini pamoja na kuachiwa mpaka leo wanaenda kusaini kila Jumamosi. Haya ni mateso. Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie katika hili. Watoto wetu wanaumia, sisi tunateseka, ambayo tunahitaji tuwalishe nini watoto wetu tuliowazaa? Watapata chakula gani? Na pia shule watasomea shule ipi? Maana maisha yetu ni ya shida, ni wahanga wa kutosha. Maana tumejaribu kumuita viongozi wa taarifa ya habari kutoka huko kwetu Tanga, wamezuiliwa kwa sababu hakuna amani. Sasa kama wanazuiliwa, inaonekana kwamba jambo letu au kilio chetu kisifike huko kwako mheshimiwa. Tunaomba kwa hali hii sasa, tumefika Dodoma, tunaenda kwa waziri mkuu. Bwana tusaidie, mheshimiwa tusaidie waziri mkuu, tuko hapa tunateseka, watumishi wako wanahangaika, makanisa yote yamechomwa, manyumba yote yameangamia, wengine wana kuku wameangamia, wamechomwa kuku, wanyama wasiokuwa na tatizo wamechomwa. Na sasa kila wananchi wanahangaika, kila mmoja anahangaika, tumekosa mahali pa kwenda kwa sababu tunateseka. Hebu tusaidie, utusaidie Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie Bondo. Wananchi wa Bondo wanakulilia, tunahitaji msaada wako.
Akikutwa ameingia kule porini anapigwa mpaka anafanyiwa unyama. Maskari wote waliokuwa humo kwenye gari unakuta eti wanamfanyizia mwanamke mtu mmoja. Jamani, tunaumia, tunaomba mama utuone kwa jicho la pili. Watu wanateseka kule, yaani watu kule wanateseka. Jamani, jamani, tunasikitika unyama tuliofanyiwa. Mimi mnavyoniona hapa ni mzaliwa wa Bondo na miaka sasa hivi karibia 56. Tangia nilivyozaliwa hapo nimekuwa mpaka nimefika hivi, sijawahi kulisikia hilo la kwamba Bondo kuna hifadhi. Hifadhi kweli ipo, lakini ni ndogo tu ya nyuki inayojulikana ambayo iko Mswaki. Lakini eneo tuliokuwa sisi, tuliozaliwa sisi, nimezaliwa nimekuwa mpaka nimefika saizi, sijawahi kusikia kwamba Bondo kuna hifadhi. Leo tumekaa tumejijenga na makazi yetu, tumepanda mamiti ya kudumu, tumejenga mpaka sasa hivi nimezeeka, nimezaa watoto 10. Mpaka sasa hivi nimezeeka. Leo nakuja nachomewa nyumba, naambiwa eti niondoke hapa, hii ni hifadhi. Yaani hicho ni kitu cha kushangaa kabisa. Nimechomewa nyumba yangu, magodoro, ng'ombe nikaacha, wakatokomea polini. Mpaka sasa hivi mimi ng'ombe wangu wamechukuliwa, sijui wameenda wapi. Nahangaika. Watoto walikuwa wanasoma, manguo, uniformu zao, chakula zote zimezuiliwa shambani. Watoto sasa hivi wamekaa porini, hawawezi kwenda shule. Akienda shule ale nini? Avae nini? Hatuna cha kuwatunzia watoto. Mpaka sasa hivi shule zinakufa. Mama Samia, tunakuomba hebu tuangalie jicho la pili watoto wako. Tunateseka sasa hivi, watoto wanalala vichakani. Unakuta hata turubai hatuna. Mvua ikija watoto wale wanaenda wapi? Tunaomba mama utuone kwa jicho la pili.
Watu wana nyaraka ambazo za kupewa maeneo haya na serikali za vijiji, si ndio serikali hiyo? Sasa leo wanafanyiwa unyama huu. Mimi nikaona hapana, ni haki yangu ya msingi kupaza sauti, niwachukue watu niweze kufika makao makuu Dodoma. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Dodoma toka nizaliwe, ili nije niwasilishe kilio hichi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikiwezekana hata Samia Suluhu Hassan, Mtanzania mwenzetu, mwana diplomasia, aangalie kilichotumika Bondo. Juzi wanamdanganya, wanamwambia Kilindi ni shwari, hakuna lolote, kumbe watu wanateseka, wako polini. Hivi natamani wanahabari ningewachukua hapa niwapeleke mkaone Bondo kulivyochakaa, maana kumeoza, ili mkaone. Lakini kwa kuwa mimi ni binadamu na ni mwananchi wa kawaida na ni haki yangu, nimeona nilete kilio hapa makao makuu Dodoma, niweze kuzungumza na nyinyi wanahabari. Ikiwezekana kesho nimuone waziri mkuu aweze kunipa majibu ya msingi. Tanzania yetu tulioachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sio hii. Upendo, umoja, ushirikiano. Lakini ukija baba wa taifa alitamka tunahitaji vitu vinne: watu, Ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu ndio hawa wanaopigwa, ardhi ndio hiyo tuliowapeleka, tunawanyang'anya. Ndugu zangu wanahabari, haya ni matatizo makubwa. Kwa mantiki hiyo, nimekuja na hawa wahanga, wawakilishi wao, ili kilio hiki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan alipokee hili, na ikiwezekana aunde tume haraka iwezekanavyo, iende Bondo, iende ikaone kitendo kinachofanyika. Mpaka hivi naondoka jana, kipigo kinaendelea, watu wanaendelea kupigwa, lakini watu hawana chakula, mahindi yamekauka, mengine yanaiva, hawana chakula chochote. Wangepewa nafuu sasa ya kwenda kuvuna mahindi yao wale, ili serikali ikiwapangilia mahali pa kuondoka, lakini hilo halipo. Watu wanakula kichapo, watu hawaelewi hatima yao, watu wako porini. Lakini bado nikafuatilia, nikapata nyaraka za ndani ambazo TAMISEMI ilitoa juu ya malalamiko ya hawa wananchi, ambayo barua yake nitawakabidhi ni hii hapa, mtaiona ilivyo. Sasa nikajiuliza, ukiisoma wanahabari, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 15 inaeleza wazi, hakuna kilichofichwa. Inasema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Mabano mbili, kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo isipokuwa tu BA katika hali na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Katika kutekeleza hukumu, amri au adhabu iliyotolewa na mahakama kutokana na shauri au mtu kutiwa hatiani kwa kosa hili. Mimi nikaona wanahabari, haiwezekani. Mimi ni Mtanzania, ni haki yangu ya msingi kuitetea jamii. Kilindi hatukuwa na migogoro ya ardhi. Waliowaomba viongozi, waliowaomba watu wa Singida, Manyara, Arusha na Kilimanjaro waje wilaya ya Kilindi kwenye misitu ya pori ni serikali ambayo mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Arusha, wakati huo Manyara haipo. Wakaamua kuwaleta wananchi wilaya ya Kilindi na kuwapa maeneo.
Hata hivyo, baadhi ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali walitafuta uongozi wa mkoa na uongozi wa TFS kuweza kuelezea changamoto hiyo, na hapa wanaeleza.
Mkuu wa kanda, ni kweli una taarifa kuhusiana na hilo swala la kitongoji cha Bondo?
Hakuna taarifa la wananchi wa kitongoji cha Bondo wamenyanyaswa, wameondolewa kwenye kitongoji chao. Hiyo taarifa haipo, sisi hatuna.
Labda ni wapi ambapo walichomewa nyumba zao na kufukuzwa?
Hakuna hizo taarifa zote. Naomba upate taarifa kwenye maeneo sahihi ambapo unaweza ukasaidiwa kupata taarifa sahihi kwenye mamlaka husika wenye watu wao, kama nilivyokueleza, ni mamlaka ya mkoa, wilaya, kwa maana halmashauri.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Pata hizo taarifa huko, kama kuna watu wako ndani ya vitongoji vyao wamechomewa, wameondolewa, pata hiyo taarifa sahihi.
Ndio. Sawa mkuu.
Asante sana Doreen.
Samahani, naomba jitambulishe jina lako vizuri mkuu.
Wewe umepata hapo namba?
Namba yako nimeipata kama mwandishi wa habari, nimeipata.
Basi cheki hiyo namba alafu utaweza kuna.
Haya, asante.
Aise, naongea. Karibu.
Haya.
Asante.
Mkoa sema kwamba hilo swala utakuwa unalifahamuje?
Mm.
Maana wewe inadaiwa kwamba ndio ulitoa amri kwamba waondolewe kwenye eneo hilo na wananchi kupelekea kupigwa, wanafanyiwa vitendo vya kikatili, wako porini, yani wameishi kama wanyama, hawana makazi na nini.
Mhm.
Kwa hiyo ndo tukawa tunataka ndio.
Mi nadhani wewe umeshaweka position ya kwamba hicho kilichoelezwa ndio sawa. Wameongea DC, ameongea mbunge, si ndio?
Ndio mkuu.
Sasa wewe tafuta watu wa TFS kwanza ili ujue hilo eneo ni la hifadhi ama sio la hifadhi.
TFS.
Lakini watafute TFS kwanza au wizara ya mali asili na utalii.
TFS. Ndio mkuu. TFS amedai kwamba wewe ndo una uwezo wa kuongelea, wewe mkuu wa wilaya.
Mimi kuzungumzia kama ni TFS ni swala la misitu, swala la misitu, uliza wizara kwanza. Lile eneo la Bondo ni eneo la misitu.
Sawa. Ndio. Je, una hiyo taarifa lakini ya wananchi?
Ukishamaliza hapo ndio tuje kwenye hatua ya pili.
Ndio mkuu. Sasa Lakini hiyo taarifa unayo na wewe ndio ulitoa hiyo amri
Taarifa ya kwamba
kwamba taarifa ya wananchi sasa kufanyiwa hivyo vitendo, kufukuzwa eneo hilo, una taarifa hiyo?
ndio mimi nimetoa amri ya wananchi wafukuzwe, wananchi waondoke.
Waondoke, lakini kuhusiana na kunyanyaswa na kupigwa na kuchomewa nyumba,
Hamna sasa hiyo ya kunyanyasa na kupigwa ndio wewe unaniambia sasa.
ndio, na kuchomewa nyumba zao.
Hiyo ya kunyanyasa na kupigwa ndio wewe unaniambia. Sasa kama DC aliyekuwa huko karibu atatueleza kama ulinyanyaswa kweli hawakunyanyaswa, lakini amri ni kweli, ile eneo ni la TFS na TFS waliwapa jeshi la wananchi kwa ajili ya mazoezi.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba suala la jeshi kwenda kufanya mazoezi yao, ni eneo la siku nyingi.
Ndio.
Kwa hivyo hayo mengine ya kuchomewa sijapata kuona wala kusikia, na wala najua heshima na discipline ya jeshi letu, hawajawahi kufanya mambo ya uzembe ya kifedhuli, na ndio maana hata wanapokwenda katika vikosi vya mazoezi huko Kongo wanafanya kazi ya heshima na hawajawahi kulaumiwa kama majeshi mengine ya nchi zingine wanavyolaumiwa katika masuala mambo ambayo yanakosa uadilifu.
Ndio. Okay, kwa
Jeshi jina lake ni jeshi la wananchi, wako kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya ulinzi wa wananchi. Walikokwenda kule ni kwenye zoezi, na wananchi waliambiwa muda mrefu watoke, mwezi mzima walipewa muda na walitoka bila kuguswa wala kufikiwa.
Ndio. Ndio. Aha, maana hapa sisi tuna vielelezo kuonyesha wananchi walivyokuwa wakichomewa nyumba.
Sasa hivyo vielelezo sinavyo wewe Doris, wewe ulitaka side story yangu, ndio hiyo nimekwambia.
Ndio mkuu. Ndio. Sawa mkuu, labda na kitendo sasa cha wananchi kufanyiwa hivyo ni haki, maana walipaswa watafutwe.
Ndio nakwambia hicho unachoniambia wamefanyiwa, ndio wewe unaniambia sasa wamefanyiwaje? Maanake tulichojua na ninachojua ni wananchi wale ambao watoka na walitoka.
Sasa ukiwa wewe kama mwenyekiti wa ulinzi unawasaidiaje wananchi ambao tayari wanaishi?
Tuliwaambia kuna maeneo yalikuwa yametengwa Kilindi na Handeni, watumie taratibu wanazotumia wananchi wengine kupata maeneo.
Ndio. Ndio mkuu.
Haiwezekani mtu akaamua kutoka mkoa wote au hata wilaya yote, utoke Manyara uhamie kwenye msitu alafu uachwe tu ukae.
Ndio.
Kila mtu atahamia kwenye msitu wake, na Tanzania itakuwa tena haina msitu.
Ndio.
Saa zingine sheria ni lazima zifuate taratibu za sheria za serikali.
Sawa.
Mwananchi yote anaitaka ardhi, hata wewe Doris ukitaka ardhi huwezi tena ukaingia tu kwenye msitu wa Chamwino pale ukaamua kukaa na kujalalisha.
Ndio. Ndio.
Kuna taratibu.
Ni kweli. Ni kweli na wao wanadai.
Kwa hivyo kilichofanyika ni walielezwa muda mrefu na kamati ya mawaziri.
Ndio mkuu.
Ile kamati utakumbuka kulikuwa na kamati ya mawaziri ilitembelea Tanzania nzima na ikatoa ushauri.
Ndio.
Kuna misitu ilifutwa, wananchi wakaachiwa, lakini sio msitu wa Bondo kutokana na unyeti wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana wao walitakiwa watoto. Mheshimiwa Rais alirudisha katika misitu, katika vijiji 600 na viwili tu alivikataa, vyote vingine alivikubali viendelee kuexist kwenye maeneo ya hifadhi na misitu kwa ajili ya huruma yake. Sasa hii ilishindikana, sio kila mahali ikawa ni sawa. Asante.
Asante mkuu.